Ya mwili hatuoni, kuna nembo kwenye suruali ya shetani. Kwa hiyo utaona anatikisa, anatikisa, anapita kwa ona unatikisa, anatikisa, maskini sio yeye, ameshanaswa kwenye shimo, hataki kujinasua. Anakuambia naenda na mtindo wa kisasa. Saa hizi wanaume wanapenda suruali wewe, yaani wanapenda suruali. Ukitembea na kasuruali kamekukamata, yaani utaona wewe acha tu. Amenaswa kwa maneno ya kinywa chake, sasa yuko mikononi mwa shetani. Ni nani awezaye kumwokoa? Anakuambia nakwenda na wakati, mimi sitaki mambo ya kuvaa vizuri. Biblia nayo tukiifunua katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya ishirini na ngapi, 30 na ngapi huko, 32 mstari wa 5 kama sijakosea, maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Hivi kweli Biblia inasema uongo? Lakini leo angalia 100% vijana napambana napambana, kanakuja kadada kamemkamatilia, kamevaa suruali hata akajavaa mwanandani, kana mnengulia, utasikia oh, jamani jamani jamani, ulikuwa wapi? Mbona siku zote hizo? Kijana na anaona hapa sijashindwa, naye anaenda kupiga kiduku kinasimama kama upanga. Nakwambia nakuwa kama si watu, si wale unafikiri kwamba Mungu hawa ni watoto, hawa sio watoto wako. Kichwa chote kimejaa nywele mbili na zenyewe zimesokotwa. Ndugu zangu, anakwambia mtindo wa kisasa. Anakamata sasa, akikamata hiyo bodaboda kukuendesha, mama yangu, utasema leo leo huyu mimi naenda kufa. Nywele mbili zinapepea kama vile jogoo. Anaona sawa. Kwa nini tusinyoe vizuri? Mungu anatupenda sana. Mungu aliyetuumba anatupenda sana, ila tumekamatwa kwa maneno ya kinywa chetu. Hata leo tunasikia mahubiri tunaona kama tunaungua. Walokole wamechanganyikiwa hawa, ni tuwapeleke sijui wapi Mirembe. Bado hatujachanganyikiwa, ila tunasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nyoa vizuri kijana, vaa vizuri. Muda mwingine tunakosa kibali hata cha kwenda kuoa. Yaani unaenda kijijini eti umepata kadada, unaenda unakimregeza, suruali iko hapa, anatembea hivi eti anaenda kuoa. Hivi nani? Nani akupe mwanae? Anaanza kuangalia huyu akatoka wapi? Eti katoka mjini. Baba toka, toka. Wafukuza, toka. Anaanza kusema mimi na mikosi. Hauna mikosi. Muda mwingine tunapewa kibali na Mungu, utembea yako, zungumza yako. Naonekana yule kijana hatujawahi kuona anagombana. Yule kijana mnyenyekevu, yule dada. Leo tafuta mdada mnyenyekevu kama utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anashindana na hizi simu, kucha zimesimama kama nani, kuku wa kichaa. Nakwambia simu na shikwa shikwa, mara kapaka wanja rangi, makeup hajakaa visawa, kope za bandia, kucha za bandia, makalio ya bandia, matiti ya bandia, anaona kapendeza, kumbe hapana, amekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anayemhubiria dhambi. Kwa hiyo akivaa nguo imembana, anaingia kanisani, suru nguo iko hapa, anaanza kuimba, oh Yesu, hebu shuka Yesu. Hivi kweli Yesu anaweza kushuka kikwapa kiko nje? Je, Yesu anaweza kushuka una kimini mpasua mpaka hapa? Leo anavaa fashion, nguo ndefu mpasua mpaka hapa. Hivi Yesu anaweza kukuona maumbile yako kweli? Yeah. Tumefika kwenye makanisa haya, tunaingia tunatabiriwa, shakara papa sasa seje nimekuona, pokea nyumba, pokea mke, pokea gari. Hawakwambii hata dhambi. Dhambi ni mbaya. Tumekamatwa kwa maneno ya kinywa chetu. Sasa tufanye tukajinasue, tukanyenyekee. Utanyenyekeaje mpendwa wangu? Unanyenyekeaje? Isipokuwa utubu dhambi, kumaanisha kuacha. Leo kuna watu yani wananishangaza sana. Mwingine ukihubiria watu waache dhambi, mwingine anakuja anasema usiwahubirie waache dhambi. Kwa hiyo tuwahubirie waingie motoni. Dhambi ndio imewakamata, waache dhambi ndio watafanyika kuwa watoto wa Mungu. Mwingine naye anasema hapana, wewe wahubirie baraka. Sisi hatutumii mafuta na maji hayo. Ishara ishara kutabiriwa.
Nimeoneshwa wewe hapo umefungwa jiba kaburini huko, sijui umesimama unakojoa kwenye kaburi. Mwambie mimi sijawahi kwenda makaburini. Lakini leo ishara baraka baraka ndio zimetufanya kwenye makanisa ya kiroho hatuendi. Tukisikia nabii katoka Marekani ana mafuta na maji, watu watafunga maduka, wataelekea kwenye mafuta na maji, wakati Mungu hayuko huko. Eti amekuja anajua, yani akikugusa hivi na kidole unaanguka. Hivi wewe na Yesu alikuwa hivyo? Tukisoma Biblia hiyo miujiza uliona ya ajabu ajabu hiyo, kwamba anakusota tu na kidole unaanguka. Ehe, anakufanya hivi unaanguka. Ishara za mapepo. Leo dunia imevaliwa na mapepo. Watumishi, watumishi, watumishi. Kila unakokwenda eti mimi ni mtumishi, nimetoka wapi? Ninatabiri, ninaokoa, ninaponya. Anayeponya ni Mungu, sio mwanadamu. Tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Nani atakayeweza kutuokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakapohubiriwa, ndugu yangu, acha dhambi, acha. Kule unakokwenda wakwambie acha dhambi. Sipokuwa nakwambia pokea gari. Sasa gari huku unaua, huku unaroga, huku unafunga biashara ya mwenzio. Gari gani hilo? Mwambie nihubirie niache dhambi. Niwapende ndugu zangu. Wafanya biashara wenzako mpendane. Sio tena umfungie biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta humo ndani ya makanisa watu wanaingia na vimini, watu wanaingia na milegezo na kiduku. Hakuna mtu anayewaambia nyinyi dhambi, uvaaji huu ni dhambi. Anakuambia mimi tena wameniambia jana mimi na mguu wa kuvaa kimini. Kwa hiyo atapita hapo na kimini, atafanya mambo yake ya ajabu ajabu. Yaani lengo lake tu kwamba aonekane yupo. Kumbe hamna lolote. Hizi nguo za mapepo hizi zimekuwa fashion. Jamani, zamani wazazi wetu walivaa nguo za heshima. Saa hizi heshima ipo. Nyumba nzima suruali, baba suruali, watoto suruali, babu suruali, bibi suruali, huyu kasuka mawigi, huyu kaweka makeup, huyu anakucha zabania, huyu anakopa zabania. Hakuna. Muda mwingine kwenye madaradara humu nilimparamia mtu nikamsalimia shikamoo shangazi, kumbe ni mbaba. Amesuka manywele, amevaa bonge la pensi, alafu amekaa kwenye siti. Kwa hiyo mimi nikajua ni sketi, kumbe ni mbaba. Ndevu zilikuwa zimenyolewa zote. Wenda zingelikuwepo ndevu ningelijua kwamba ni nani? Ni mwanaume. Sasa anafoka anafoka nini? Nikamwambia kosa sio langu. Kosa ni wewe kwenda kusokota nywele. Ungelikuwa umekaa wengine, mbona hapa nimewasalimia wengine? Lakini nywele amebana, zimesimama hapa, amebana na kibanio. Chini ana bonge la pensi na lenyewe fupi. Ni mbwaga, mimi nikajua ni sketi. Nikamsalimia. Shikamoo shangazi. Acha anze kutiririka. Pumbavu mkubwa wewe. Unakwenda kunivunjia heshima. Hivi hujawahi kuniona? Basi simama, akasimama. Misuli imemsimama utafikiri mcheza mieleka. Pensi lenyewe utafikiri na nila na kuwekea unga mashineni. Kaenda kuvaa nguo ambayo haina maadili. Kwani angelivaa suruali mimi nisingemjua kwamba huyu ni mbaba. Lakini heshima tumetekwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunyoe vipara tuonekane sisi ni wanaume basi. Nanyoa kama msanii fulani, mimi namtaka msanii fulani. Unamjua? Unamjua alikopita? Wao wanakufahamu wewe. Ukiumwa hapa alishaleta Panadol. Kweli Biblia inasema ukweli, watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ataenda atanyoa nywele hapa, watazipusua, watazipusua pusua, zitakaa hapa mbele. Hiyo hizi za pembeni mnazipeleka wapi? Nakwambia na wavinyozi na wenyewe na vimbelembele, Mungu awasaidie. Eti ni kunyoweje? Kwa hiyo wewe unataka uninyoweje? Mimi nimekuja ni unyoe. Bwana uliza ni kunyoweje? Eti kuna kuja hapa, unaiona hii ni fashion iliyoingia saa hizi, ni kunyoe kama huyu. Kataa. Mwambie mimi nachotaka nipigwe upara. Biblia inasema upara mwanaume na mwanamke asinyoe upara, bali nywele zake zifungwe. Sio weke wigi, hapana. Biblia haijasema nywele za bandia.
Nywele za asili na zifunikwe, msalipo mfunge vichwa vyenu, na nywele hiyo inapaswa kuonekana kwa mume wako tu. Leo watu wanatembea pu pu pu, tunaenda na mawigi, analia toba toba toba, Yesu Yesu rudi, Yesu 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 nani? Kwani tukimwabudu Mungu katika roho na kweli hatuwezi kupokea? Ndio maana kansa leo inatutesa, kisukari, presha, mafarakano, chuki, hasira, ugomvi, wivu, tunauana kwa sababu mali ya shetani iko kichwani. Shetani hawezi akakuacha ukakaa na nywele ya bandia alafu ndoa ikadumu hata siku moja. Ndugu yangu, lazima hata ikidumu kuna mvutano, wanagombana, maelewano hamna. Huyu anasema sina hela ya kwenda kusukia, huyu anasema utanipa tu, kama hutaki naenda kutembea na mwanaume mwingine. Naona sasa shida ya shetani ni kukamata na kuharibu. Hao wazee wetu wa zamani ndoa zilikuwa zinadumu mpaka unajiuliza, ma baba, ina maana mama yeye alikuwa achukii mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka watoto 12. Mbona tulikuwa hatujawahi kuona wanapigana? Lakini leo watu wanapigana, watoto wawili tu, ndoa inavunjika. Mali ulionayo baba, mali ulionayo, nyoa vizuri na wewe vaa vizuri, tuone kama pepo anaweza kuingia. Lakini leo una masuruali kabati zima suruali, na wengine anadanganywa, unavaa suruali, unajua hata ukipata ajali mguu usalimike. Ngoja nikwambie sasa, endelea. Usalimike. Unaweza ukavaa hiyo suruali na miguu yote ikakatika, na mtu akavaa sketi na akasalimika. Maana mimi vaa hiki, fanya kile, Mungu huyu anapendezwa na hivi, ukifanya hivi na utapata ajali. Mtu anatembea sehemu za asili zimejichonga vi sababu ya suruali. Yaani hata huoni shida, sehemu imevimba imevimba kweli, unapita hapo na huyo wanakuona unafanya kile, lakini ungelivaa sketi gauni, yani mpaka kule kuzimu mapepo yangesema yeye kweli huyu ni mtoto wa Mungu. Lakini hamna kweli. Tukimbilie wapi? Tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunyoe vizuri, tuvae vizuri, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Itafute kweli mahali ilipo, na hiyo kweli kuweke huru huru kweli kweli. Ni wachache tu wanaogopa, mimi mtumishi siwezi kuwahubiria watu, watakimbia. Ni bora nibaki na watu watano, lakini na uhakika kwamba wanaenda mbinguni. Sio kujaza watu ndani ya kanisa wote wanaelekea jehanamu. Mawigi, makope ya bandia. Yani unakuta mtu jicho moja amepaka rangi saba, si nyeusi, si ya buluu, si sijui vinini wameweka. Na mwingine anasema mimi matiti yangu nataka yawe yamesimama kama saa 6. Na nikitembea kwa wanaume wanione saa 6. Hivi kweli umezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, bado naenda kununua matiti ya bandia? Yacha yarare kama ndara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yacha yarare. Nakwambia saa hizi wanaume wanapenda makalio makubwa. Anaenda ananunua mwanandani la 150,000 yanauzwa huko. Anavaa mbu, utamwona hii, mbona huyu tumbo lake kidogo, halafu huku kawa hivi. Nenda ukamwone. Akilivua ni kubwa, liko kama godoro, sponge. Utakuta mwanaume kwa sababu hana ufahamu na yeye, dada simama, simama basi tupeane namba ya simu. Utakuta wanapeana, oh, umekula, umekunywa, umelala, umelala na nguo gani? Jana nilipokuona kwa kweli nilikufa nikaoza. Hivi kwani unaweza ukafa ukaoza alafu ukainuka kutembea kama sio uongo? Yaani nilivyokuona, we acha, we acha, we acha nini? Yaani wewe network yote ilikata, mtandao wote ukawa, yani nikaona mambo yameenda.